Sipati sisimuzi ya kimapenzi. Nifungue tafadhali.
You're now watching Siri Yangu on LegacyTV.
Siri yangu ni.
Siri yangu ni kuwa.
Siri yangu ni.
We, guys, sijui nianze wapi.
Siri yangu ni
Nina shida kubwa sana in my life.
This is Siri Yangu on LegacyTV. Like, subscribe, comment, share, enjoy.
Siri yangu kubwa ni kwamba mimi siamshi. Ninachomaanisha ni kwamba sipati sisimuzi ya kimapenzi. Na shida hii mimi ndio nilijitakia. Nilijitakia mwenyewe juu sikuzaliwa hivi. Hiyo ni kitu moja ambayo naweza nikasema kwa wazi. Ilianza hivi. Kuna dem ama kuna binti alikuja attachment sehemu ambayo nafanya kazi. Dem ambaye ni mrembo kabisa, dem ameiva kabisa. Manzi kitu. Saa mi nilikuwa nimeolewa na nina mke ambaye alikuwa nyumbani kijiji, sehemu za Kakamega. Na yu binti huyu alikuwaga kwenye ofisi ambao nafanya kazi, na mimi nilikuwa mkubwa, nilikuwa na cheo fulani katika hii kazi, nilikuwa nawasimamia au wadogo ambao wanafanya attachment, ushaelewa. Nilianza kuwa karibu na yeye kimapenzi, maana kuna jinsi alinivutia sana. Nikawa na hang out na marafiki wangu, kisha namwalika pia, tunapata ku hang out pamoja, mambo ikaendelea. Na since mimi ndio nilikuwa na sign paper zake za attachment, yani nilikuwa mkubwa wake, ilibidi nikaanza kuitisha, ilibidi nikaanza kuwa karibu na yeye, alafu pia hiyo kuzoeana ikawa pia yeye anaitisha favor kwangu, unaona. Maana mimi nilikuwa nalipwa pesa mingi, nilikuwa nalipwa six figures namna hii, pesa ya maana ambayo naweza sema nilikuwa najimudu kibinafsi, pia naweza nikafanya mambo zangu moja mbili nje, unaelewa. Sa nilianza kumchunia juu hakuwa anapewa hela ya maana. Sasa nikaanza kumtumia kidogo kidogo, unaelewa. So dem akabambika, dem akawa amefurahia. Then one day nilimuuliza ikiwa tunaweza kuwa couple tu wa kawaida, si ya tu ya kufanya fanya maneno, tunaenda out kitu vitu kama hivyo. Akasema ni sawa, na akaniambia yeye pia si mtu wa kuachwa. Nikamuuliza mbona unanipa vitisho, ushaelewa? Akacheka, alafu akaniambia juu utamu wake si wa kupimwa, utamu wake si wa kufanya aachwe. Naweza sema hii ilinigusa ndani, nikasema da, dem inakaa ni dem wa kunipa sisimuzi. Saa mimi nikachizika hata zaidi yani, ushaelewa, kumradhi. Kumbe she was just trying to give me hints and sikutaka kujifanya kwamba sielewi. I wish I knew. But so for the first 1.5 months kila kitu ilikuwa fiti, but shida ni unafanya kazi mbali na home na naendaga ons kila mwezi. Nilianza kukosa kwenda home juu kubalance ilinishinda. All the time wife anasema kuna kitu imechange, juu most of the time akicall usiku, wife akicall usiku, huyo dem akiwa kwa nyumba singepick, ilibidi nitafute vitu excuses ama njia moja mbili tu ya kukiuka kushika simu, mradhi nisilete shida, ushaelewa. Na pia nilikuwa nataka huyo dem asijue niko married, yani nilikuwa katika hiyo harakati ya kucheza ficha fiche ficha fiche. Though kwa akili nilijua siku moja nitapatikana, ushaelewa. That was my biggest mistake, not telling her the truth. I regret it, but you know, vitu ambavyo vinafanywa kisiri waga zinakuwaga tamu zaidi ya ukishazifichua. Nasema kudonadona, utamu wa kudonadona. So one Saturday, tukiwa na huyo dem atachi chumbani, tumetulia tu tunajibamba kamvinyo nini. Nikasikia mlango unabishwa.
But nika assume juu sikuwa natarajia msee yoyote hiyo wakati. Uwe. Nikasikia tu mlango ikafunguliwa. After kitu dakika 3 hivi, juu sikutaka kufungua. Mazee kutoka bedroom na kuta wife amesimama hapo sitting room. Mimi niko na towel pekee. Huyo atachi akatoka kwa bedroom na leso kwa kifua, akakuja kujionea ni nani. Naambia I can explain. Da, sema mwanaume kujitetea. Mazee hell broke loose. Wanawake walipigana ile vita sijaiona. Wakavunja 55 inch TV mzee. Samsung nilikuwa nimenunua tu mwezi 2. Meza ya glasi ikawa vipande vipande. Yani unajua, yani ile design vitu vinafanyika hadi unashindwa sasa ni unaanzia wapi, mtetee waifu, mtetee huyu, nini nini, unabaki umeduaa tu. Ilikuwa mbaya zaidi. Waifu alisema nisiwahi rudi home. Na huyo demu akadai nimemfanyia madharau sana. Na akaniambia nitajuta na nitamkumbuka. Madharau nilimfanyia ni kumtoa nje ya nyumba akiwa uchi kwa ploti. Na regret, lakini sikuwa na budi, maana unajua vita kama hivi saa zingine inabidi unamweka wife mbele hata ingawa wewe ndio mwenye makosa. Ushaelewa, lazima ubalance out, maana huu ni kibinti ambao tumepatana naye. Huwezi ukamweka mbele ya wife ambao umeishi naye miaka kadhaa. Sasa mambo ikawa moto. Pande pale unasikia mambo imechemuka, mambo ilichemuka. Watu wakiwa wamejaa, watu wakawa wamejaa hapo nje. Leso ikitoka, leso ambayo alijifunga yule binti. Mtaniruhusu nicheke tu. Hiyo leso ilitoka wakati wanapigana. Sasa yule binti pale bwana amemweka wife chini, huku tako lake linadingilia, linaning'inia tu. Watu wanacheka, watoto wamepasuka, watu wamechomoa masimu wanarekodi tu bwana. Dem hakuwahi rudi job juu ya hiyo aibu. Juu kwa ploti pia tunaishi na boss wangu, jambo la kutatanisha kabisa. Sijui ilikuwaje tangu aende. It's now 1 year kwa mradhi. Zeni miaka moja imepita saa hizi mimi mazee nguvu zangu za kiume zimeisha. Mimi hata kusimamisha inakuwa balaa. Nimejaribu madawa za vienyeji, nimejaribu matibabu zote, hakuna kitu imenisaidia. Nilijaribu kumpigia before ni block, akasema nitajua kuna watu si wa kuchezewa. Sasa hivi nakaa tu nikitafuta solution, lakini Mary, ukiona ama ukipata hii ujumbe yangu nifungue tafadhali, please, nilikosea. Na wife yangu pia aliniacha, nifungue. Na kama ni gumu pia basi kuja tuishi pamoja. I'm sorry. Mimi ni mwanaume, nimenyenyekea, nimepiga magoti mbele yako. Tafadhali nifungue. Hiyo ni nguvu ya kiume, nguvu ambayo mimi inani define kama mwanaume. Tafadhali Mary, popote ulipo, nimelia, nimenyenyekea, nimetubu makosa yangu. Mary, nifungue tafadhali. Ikiwa utapata ujumbe, ndio siri ambayo niko nayo, nimeamua leo nifungue. Ni kitu ambayo nimeibeba kwa moyo wangu kwa huzuni vile. Unajua nguvu ya kiume si kitu hivi hivi. Ndio hivyo, hiyo ndio siri yangu leo.
Let's meet tomorrow at 4 p.m. for more dark secrets as shared by our viewers. You too can share your secrets by sending a text to our WhatsApp number displayed below, and we will be able to share it with viewers anonymously. LegacyTV, amazing content,